Huyu mtu ya kitendawili hajawahi kukupigia kura hata siku moja. Na Bwana Rais, nasikia saa zingine unasema sisi tumekutukana. Mimi nataka niulize hapa Murang'a, mumesikia sisi tukitukana Uhuru Kenyatta? Tumetukana Uhuru Kenyatta? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta anavuta bangi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye aliita mambo machafu mama ya Uhuru Kenyatta, si ni ule Babu Owino? Si ni ule Junet? Si kina Joho? Ni kina nani walitukana Uhuru Kenyatta na familia yake? Si ni wale watu wa NASA? Si ni wale wanajifanya ni marafiki zake saa hizi? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tafadhali Rais, hatujakutukana. Wale walikutukana ni wale wanajifanya ati wao ni marafiki wako sasa. Ni kweli ama si kweli? Lakini mi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, nawauliza kwa unyenyekevu. Mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tuliunga mkono Uhuru Kenyatta 2013 na 2017? Si Uhuru Kenyatta alituambia ule mtu ni muhoroki? Ama alisemaje? Si alituambia? Mimi nauliza nyinyi, yani hata kama tumeishiwa kiasi gani watu wa Murang'a, yani ati tumekosa mtu ya kutuongoza kwa hii watu milioni 10 tuliungana mpaka twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Hapana, hapana, hapana. Unajua hata wewe rais saa zingine uko na mchezo. Yaani unatuambia ati tupigie kitendawili kura? Yaani tumekosa mtu ya kutupigia kwa hii dunia? Hapo rais umetuangusha. Kitendawili hatuwezi, hatuwezi, hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje Murang'a? Si hiyo story tumekataa? Ni kweli ama si kweli? Rais, tunakuheshimu, lakini kitendawili, kazi yetu na kitendawili imebaki moja, tumuweke kwa wheelbarrow mpaka Bondo aende akiendanga. Ama mnasemaje Murang'a? Huyu mtu ya kitendawili tumfanyaje? Tumuweke wapi? Tumuweke wapi? Tumuweke wapi? Kwa wheelbarrow. Alafu mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka wapi? Ataenda akingoja ama ataenda akiendanga? Mnasema aende akingoja ama aende akiendanga? Mumesema aende akiendanga? Tarehe 9 mwezi wa 8, mko tayari? Mko tayari? Si mumesikia huyo? Si unajua, wacha niwaambie. Hawa jamaa, wewe mtu ya tarumbeta wewe, wacha. Haya, unajua hawa jamaa tayari wanajua tutawashinda. Ndio unaona wameanza mambo, mara wanasema Chebukati, mara wanasema sijui register, mara wanasema sijui IEBC, mara wanasema Chebukati. Ndio hawa wameanza kutengeneza leaflets ya kujaribu kuchochea Wakenya. Ndio wale wamefika kwa machief, ati machief wafanye kazi ya Azimio. Hawa watu tayari wanajua tutawashinda, wanataka kuvuruga hii uchaguzi. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a, vile nawaambia Wakenya wote, musikubali hawa watu watuharibie Kenya yetu. Hawa watu tutawashinda asubuhi na wataenda nyumbani na they have no comeback. Tunaelewana jameni? Hakuna Mkenya atakuwa incited. Hakuna Mkenya atachochewa. Sisi tunataka uchaguzi wa amani. Sisi tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tunataka Wakenya waamue, kwa sababu sisi ni watu tunaoamini demokrasia. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Juzi rais amesema vizuri, amesema yeye ako tayari kuhand over kwa yule mtu atachaguliwa na Wakenya. Hapo tunamwambia rais tuko pamoja. Unajua zamani walikuwa wanatuambia ati watachagua rais wao na deep state na system, lakini sasa wamegundua wananchi ndio wataamua, si namna hiyo? Na rais akasema tena jambo la pili, amesema yule ambaye hatachaguliwa waende na yeye nyumbani, si ndio? Si rais mwenyewe amesema ati yule ambaye hatachaguliwa waende na yeye nyumbani?
Bwana Kitendawili, umesikia mambo rais amesema. Hakuna kung'oa reli, hakuna kujiapisha, hakuna kupanga maandamano. Tunakumalizia, alafu unaenda nyumbani, wheelbarrow moja mpaka Bondo. Ndio jameni? Nĩguo? Tumekubaliana? Watu wa Murang'a tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana jameni. Mwisho, mimi nataka niwaambie machifu wote na wafanyikazi wote wa serikali, sisi tunajua ya kwamba katiba inalinda kazi ya kila Mkenya. Tunataka wafanyikazi wote wa serikali wafanye kazi in a professional manner. Hatutaki wafanyikazi wa serikali wafanyishwe kazi ya siasa ya mirengo na chama, wawe ni watu wa mkono wa chama chochote. Tunataka wafanyikazi wa serikali wawe independent, wawe ni watu ambao wanawafanyia kazi Wakenya bila ya kujali misingi yao ya kabila ama mirengo ya kisiasa ama rangi, kwa sababu tunataka Kenya itaendelea mbele baada ya hii uchaguzi. Ni kweli ama si kweli? So nawaambia machief and all public servants, chiefs and all public servants, your job is protected by the constitution. Do not accept to be used to undermine this election. We want you to know that you too are Kenyans, and therefore you should work for all Kenyans as public servants in a professional manner without siding with political sides, so that you can serve all Kenyans equally. And we are telling you, if you refuse these evil instructions, we want to promise you, kama kuna chief ama kiongozi ama mfanyikazi wowote wa serikali atafukuzwa kwa sababu amekataa kutumika kuhujumu uchaguzi, mimi nawatangazia tarehe 10 tutawarudisha kazini na tutawapatia promotion. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja Murang'a? Tumekubaliana? Mwisho, watu wa Murang'a, mnajua ule mtu tunashindana na yeye hana mpango, hana agenda, hana plan. Ni kweli ama si kweli? Kama angekuwa na plan, si angekutana na mimi pale kwa debate? Mulimuona alikuja? Alikuja? Mulimuona? Si alitoroka? Si aliingia kwa nyasi? Kwa sababu hana mpango, na pale kwa debate angelazimishwa aseme mpango yao, lakini kwa sababu hana mpango na hana sera, akatoroka. Na mimi nilikuwa nimemngoja huyo mtu. Ai, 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 ai. Alinihepa. Nilikuwa nimempangia. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Pale angetoka. Pale angetoka. Angetoka hapo akienda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Nilikuwa nimempangia maswali hivi. Nilikuwa nataka kuja kumuuliza, "Wewe mbona unatudanganya unapigana na ufisadi? Wale wezi wa KEMSA walioiba pesa ya wagonjwa bilioni 17 ni marafiki zako, ni watu wako wa familia yako. Mbona mnatudanganya? Mlituambia 21 days watakuwa wamepelekwa kotini. Leo ni miaka 3, hakuna mtu amepeleka kotini kwa kuiba pesa ya KEMSA. Na wewe Bwana Kitendawili unatudanganya ati unapigana na ufisadi. Sio ni ukora? Wewe Kitendawili, wewe una operate laundry pale kwa ofisi yako. Wale watu wote wameiba pesa kwa makaunti, wale watu wote wameiba pesa mahali popote, wanapitia kwa laundry yako, unawasafisha, wanakulipa, wanaenda, pesa ya wananchi imepotea. Mtu mwenye anaendesha laundry ya kuosha watu wameiba watu, alafu anasema anapigana na ufisadi, huyo ni utapeli, si utapeli? Huyu Kitendawili, yeye ni candidate ya wale watu wa state capture walioteka nyara uchumi wa taifa letu la Kenya. Wewe kama mtu ya state capture, unaweza kupigana namna gani na ufisadi? Wakati Kitendawili alisikia iko maswali ya KEMSA, ati iko maswali ya state capture, akaingia kwa mchaka, akatoroka. Nyinyi mnanielewa? Murang'a mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie, kwa sababu unajua alijaribu kusema ati, oh, Hakutaka kuja kwa debate kwa sababu ako na shida na mimi. Sasa mimi namuuliza Bwana Kitendawili, wacha ukora. Ulihepa debate kwa sababu ulijua nitakuuliza maswali, na ulihepa debate kwa sababu hauna sera. Na pale kwa debate huwezi kuja kusema tibim ama tialala. Kwani unaweza kwenda kusema tibim kwa debate? Si utafukuzwa? Alafu hata kama huyu mtu alikuwa na shida na mimi, si angekuja kuongelesha Wakenya milioni 30 walikuwa wanatungoja kwa debate? Si alitoroka? Ni kweli ama si kweli? Sasa mtu ametoroka Mkenya mwenzake kama mimi, akiwa commander in chief, atawezana na Al-Shabaab? Kama umetoroka Mkenya mwenzako, atawezana na Al-Shabaab? Si Al-Shabaab ikifika atakuja amezirai? Si watakuta amekufa tayari? Ama ni aje watu wa Murang'a? Tafadhali watu wa Murang'a, nawaomba kwa unyenyekevu, msikubali tupatie nchi yetu watu ambao hawana mpango, watu ambao hawana sera, kwa sababu Kenya hii iko na vijana milioni 5 hawana kazi, iko na wafanyabiashara milioni 15 wamewekwa kwa CRB kwa sababu ya madeni. Bei ya unga ndio ile imefika 230. Bei ya mbolea ndio ile imefika 6500. Mi nauliza nyinyi, tukipatia mtu mwenye analala half the time hii kazi, si Kenya itakwama? Itakwama, haitakwama? Mimi nawauliza jameni, mtatupatia nafasi? Mtatupatia nafasi ya kuendesha Kenya? Twĩ hamwe, tuko na kura zenu. Nawaomba watu wa Murang'a kwa unyenyekevu, naomba kura zenu. Kwa unyenyekevu naomba kura zenu. Murang'a, naomba kura zenu. Murang'a, naomba kura zenu. Naomba kura zenu Murang'a, kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa. Mutanipatia kura zenu? Hebu nione kura ya hustler hapo, nione kura ya hustler. Jameni, mutatupatia gavana hapa? Gavana nani? Huyu nani? Huyu Irungu Kang'ata. Mnasema Irungu Kang'ata? Na huyu mwingine mtaamua. Tuko pia hapa na Irungu Nyakera, ako area, si ndio? Asante sana Bwana Irungu Nyakera yuko hapo. Sawa sawa. Mutatupatia wajumbe vile vile. Thank you very much. Mutatupatia women rep. Huyu Betty Sawa anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Ala, tuko pia na gavana anatafuta kiti ya gavana, Bwana Irungu, eh? Ati? Wamae. Huyo Wamae. Huyo wa maji. Hebu nione nduru ya mtu ya maji. Asante sana. Tuko pia na huyu mrembo anaitwa Betty A Sawa. Huyu Betty A Sawa anatosha ama hatoshi? Tuko hapa pia na ndugu yetu anaitwa Joe Nyutu, anatafuta kiti ya seneta. Hebu nione kura ya Joe Nyutu. Tuko pia na Mama Mary wa Maua wa kutoka Maragua. Wapi nduru ya Mama Mary wa Maua jameni? Tuko hapa na shujaa wenu anaitwa Alice Muthoni Oro kutoka kule Kigumo. Wapi nduru ya Munyoro jameni wa Kigumo? Hapa tuko na Daktari Mugo. Daktari Mugo, wapi nduru ya Daktari Mugo? Asante sana daktari. Na tuko hapa na Kihonge, wapi au Kihonge ako mbele, ako huko mbele. Sawa sawa. Na tuko na MCA wetu, huyo muungwana MCA anaitwa Kamwangi. Basi, wacha nichukue nafasi hii. Tuko na ndugu yetu shujaa, muungwana, mtu wa bidii, mtu wa kujitolea, Ndindi Nyoro.
Wapi nduru ya Ndindi Nyoro jameni?